Mtaa wa Mchikichini hapa Dar es Salaam. Anayewasili hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Vuta na
Kubwasa, anafika kushuhudia tukio la kushuka kwa ghorofa hapa mtaa wa Mchikichini hapa Dar es Salaam. Karibu sana katika matangazo mbashara. TBC tumekuwa hapa tumekita kambi kuendelea kukupasha hatua kwa hatua kinachoendelea tangu Novemba 16 mwaka huu 2024 ambapo tukio lilitokea, na tumeendelea kukupasha taarifa zote ambazo zimeendelea kuelezwa hapa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasili Novemba 16 hapa kushuhudia, lakini pia kutoa maelekezo mbalimbali ambayo lakini pia vyombo vya ulinzi na uokoaji vilikita kambi hapa kushuhudia na kuendelea kuokoa miili ya wananchi ambayo waliathiriwa kutokana na ghorofa hili kuporomoka. Lakini leo ni Rais Samia Suluhu Hassan anawasili hapa. Karibu sana. Mimi ni John Matias ambaye nitakuwa nawe hadi tamati ya matangazo haya. Naam, amepokelewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anaendelea kupewa maelekezo tofauti tofauti.
Vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa, vuka kabisa. Hapa ulilo nani eh?
Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye eneo letu hili ambalo tumepata majanga haya, na bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kutupa taarifa.
Piga picha tusogee, tuwapishe wenzetu wengine.
Mheshimiwa Rais, jengo lililoporomoka ni hili. Jengo hili lina ghorofa tatu na juu kabisa sana ya juu. Baada ya kuwa limeporomoka, hali ni kama hivi ilivyo chini, akiba sana. Kwa hiyo na basement chini ambayo iko pale chini. Sasa Kamishna General wa Uokoaji na Zimamoto ndio ana maelezo ya kitaalamu zaidi. Karibu.
Haya, huyo hapo
Mheshimiwa Rais, jengo hili kama unavyoliona ndio jengo lililoporomoka. Jengo hili structure yake ni ghorofa 4 na ghorofa moja iko chini, yani basement. Mheshimiwa Rais, ukiliangalia inaonekana kama ni jengo fupi. Hii ni kwa sababu sehemu nyingine ya jengo imezama kwenye basement, lakini pia hizo nguzo au mihimili imevunjika.